Soma shule ya Uduru Sekondari form 4. Nilikuwa naenda shule asubuhi saa 12. Nikakutana na huyo mkaka anaitwa Ilari. Nilipokutana naye akanifuata, nikamsalimia, hakuitika. Yeye akanifuata akachomoa panga kama amelichomeka kwenye suruali. Kalichomoa, kanifuata akaanza kunipiga na kunitukana. Kanipiga, kanipiga, alipomaliza kunipiga akaniulizaje, kanipiga huko ananikata. Ananikata huku hivi, kanipiga na huku shingoni kanijizuia hivi. Akanipiga na huku miguuni kwa kutumia ile panga. Akashamaliza akaondoka akapanda na juu. Kamaliza kunikatakata hivi akaondoka akapanda na juu, nikapo muumia damu zinanitoka nyingi. Akapanda na huku juu. Akawa anatembea wazee akamuita. Wakamuuliza kwa nini umempigia huyu mtoto? Ndo akaanza kuelezea, akasema huyu Violet kasema simu amepewa na nani? Simu amepewa na Irene. Kumbe ni uongo, si simu ya kwangu. Kwa hiyo mkaka akawa anaongea na wazee hapo, akaongea na wazee akamgombeza. Alipomgombeza ndo akachukua hatua, ndo akaniuliza umeumia. Alivyoniuliza hivyo akaondoka zake. Nilipata msaada wa mama hapo, wakanisaidia. Wakawa wananisafisha, damu zikawa zinanitoka nyingi sana, wakawa wananisafisha, wananifuta, wakanichukua wakanipeleka Naliu dispensary. Wakanichukua wakanipeleka hospitali ya Boma. Sababu kubwa alikuwa ananitukana, kuniambia kwanza mpaka alivyoitwa alikuwa ananitukana tu. Alikuwa ananitukana, alivyomaliza kunitukana akaondoka. Alivyorudishwa ndo akaja ndo akawaelezea.
Asante, mimi naitwa Tumaini Tumsifu Mafue au Mama Tonga. Ilikuwa muda wa saa 12 bado nilikuwa nimelala kitandani, nikawa nasikia kelele. Nilivyokuwa nasikia kelele za mtoto anayelia, lakini sasa kwa sababu mtaani kwetu tumezoea matukio hata ya pombe asubuhi asubuhi, nikahisi tu labda ni watu wameamka na pombe zao. Sasa baada ya kusikia kelele site ambayo ni ya barabara yangu ya kutokea, baadaye nikasikia kelele upande wa huku kwa babu. Nikaa nauliza nini tena babu saa hizi asubuhi anamchapa mtoto nini? Sauti ya Irene nikawa naisikia. Nikasema babu anamchapa nini? Nikaendelea kulala hapo kitandani. Kidogo nasikia Kailari unanumiza, mimi sio mimi, simu sio ya kwangu. Ndo nikanyanyuka kitandani nikavaa nguo, nikatoka barabarani. Nilivyotoka barabarani nikamwona Ilari amesimama na mama mkwe wangu mwingine hapo pembeni, wamesimama na vijana kama wawili, shemeji zangu pia wamesimama hapo. Ndo nikapandisha zangu taratibu. Pandisha hivi nikawakuta wako hapo. Nikauliza jamani nini? Nikamuuliza kwanza Ilari, kwa sababu Ilari alikuwa amesimama hapo. Anatukana tu, kwa kweli alikuwa anatukana.
Kwa jina mimi naitwa Andrea Meleki Njau, ni mwanaharakati wa kanda ya Machame Kaskazini. Nilipata taarifa za huyu binti kwamba amepigwa, ameumizwa ikiwa muda wa saa 3. Nikatoka nyumbani kwangu nikafika kwa nyumbani kwa binti ambayo ni kwa babu yake. Baada ya kufika kweli niliangalia mtoto nikakuta ameumia, ameumizwa vibaya. Kumcheki mtoto mahali alipoenda kufanyiwa huduma ya kwanza ni hospitali ya kanisa hapa Kisereni. Ndio nikawashauri wachukue mtoto watoe taarifa kwa mwalimu ili mtoto apelekwe dawati la jinsia na watoto pale Bomang'ombe polisi, akaweze kupata matibabu zaidi, maana pale kuna hospitali ya wilaya ambayo inahudumia watoto, One Stop Center iko pale. Hasa jana tulipofika Makwa hapo wanapokaa pale wanapopaki pikipiki, nikakuta pikipiki yake anayo kijana mtoto wa dada yake ambayo ni jirani yake, lakini yeye hayupo. Nikafanya uchunguzi nikaambiwa yeye amemwachia ile miraa na pikipiki, yeye ameenda kujificha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunafanya utafiti, uchunguzi kwamba ameenda kujificha sehemu ipi, maana kuna watu tayari ambao tumesha waomba watusaidie kuangalia amekimbilia sehemu ipi kwa kutumia wale marafiki zake. Kitendo alichokifanya ni kitendo cha ukatili mkubwa mno. Nilikuja mtoto yani kila mahali damu zimemtoka mtoto. Sehemu za kichwa ndio ameumia zaidi kwa sababu kichwa alipiga kikavimba tu, lakini huko shingoni damu zilikuwa zinatoka na kwenye miguu.
Naitwa Peter Onofo Masawe, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mwana, kijiji cha Uduru, kata ya Machame Kaskazini. Ni tarehe hiyo 19 mwezi wa 7 jioni ndio nilipata hizi taarifa kwamba kuna tukio limetokea kwa huyu binti ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi Uduru. Nilipopata taarifa hizo kweli muda ule saa 1 nikawa nimetoka kuja kudhibitisha nyumbani kwao kwamba kweli hili tukio limetukia au ni maneno ya watu. Ni kweli nilifika nyumbani kwa huyu nikakuta kweli amefanyiwa ukatili ambao sio wa kawaida kabisa, amekatakatwa, ndio amepelekwa hospitalini. Nikaambiwa, nikauliza vipi amepelekwa hospitalini, nikaambiwa amepelekwa hospitalini, lakini hospitali yenyewe aliyopelekwa ni hospitali ya private. Hospitali ya private Akawa ametibiwa pale, nikaulizia pia taarifa za polisi, nikaambiwa ndio wamemchukua wamempeleka polisi na taarifa zimeshaandikishwa polisi.
Au wewe kama mwenyekiti, jitihada gani umezichukua kwa ajili ya kutetea haki ya huyu mtoto?
Yeah. Haki ya huyu mtoto, mimi kama mwenyekiti wa kitongoji, hatua ambayo nilichukua, bahati nzuri nilimkuta kiongozi wa dawati. Jioni hiyo niliyofika hapo nilimkuta hapo kiongozi wa dawati. Hatua niliyochukua ya pili, niliwasiliana na mwenyekiti wangu wa kijiji. Nikamueleza una taarifa zilizotokea kwenye familia ya nyumba ya Mzee Meleki? Akaniambia hapana. Ndio ikabidi nimueleze kilichotokea kwenye hii nyumba. Na yeye moja kwa moja akaondoka kwenda shuleni kwa huyu binti anakosoma. Alipofika shuleni akakuta na shuleni kumbe wana taarifa, wameshapata taarifa na wao. Kumefanyiwa ukatili ambao sio wa kawaida kabisa, amekatakatwa, ndio amepelekwa hospitalini. Nikaambiwa, nikauliza vipi amepelekwa hospitalini, nikaambiwa amepelekwa hospitalini, lakini hospitali yenyewe aliyopelekwa ni hospitali ya private. Hospitali ya private akawa ametibiwa pale, nikaulizia pia taarifa za polisi, nikaambiwa ndio wamemchukua wamempeleka polisi na taarifa zimeshaandikishwa polisi.
Au wewe kama mwenyekiti, jitihada gani umezichukua kwa ajili ya kutetea haki ya huyu mtoto?
Yeah. Haki ya huyu mtoto, mimi kama mwenyekiti wa kitongoji, hatua ambayo nilichukua, bahati nzuri nilimkuta kiongozi wa dawati. Jioni hiyo niliyofika hapo nilimkuta hapo kiongozi wa dawati. Hatua niliyochukua ya pili, niliwasiliana na mwenyekiti wangu wa kijiji. Nikamueleza una taarifa zilizotokea kwenye familia ya nyumba ya Mzee Meleki? Akaniambia hapana. Ndio ikabidi nimueleze kilichotokea kwenye hii nyumba. Na yeye moja kwa moja akaondoka kwenda shuleni kwa huyu binti anakosoma. Alipofika shuleni akakuta na shuleni kumbe wana taarifa, wameshapata taarifa na wao. Kwa hiyo akarudi akaniambia kwamba hili jambo halina shida, tayari liko mikononi mwa serikali. Lakini sasa inakuwa ni tatizo sana kwenye hili jambo, kwa sababu hawa wanaofanya hizi biashara, hata pale tunapopambana labda wanakamatwa na labda kama mfano kijana aliyemfanyia huyu binti ukatili alishakamatwa na bangi na mirungi, lakini jeshi la polisi ndio linalotaribia, anafikishwa mbele, mirungi wanaficha vile vitu ambavyo ni muhimu, wanampeleka na vile ambavyo ni dhaifu ambavyo vinaruhusu faini. Unashangaa siku mbili tatu mtu yuko mtaani, na ndo matokeo yake ndo anafanya vitendo kama hivi. Na hata sisi kwenye jeshi letu la ulinzi sungusungu tayari ameshatoa matisho makubwa tu kijana kwamba endapo atakutana, tutakapomfuata nyumbani kuuliza kwa nini hujaenda kwenye siku yake ya ulinzi, ameshaandaa simu tayari kwa ajili yetu. Kwa hiyo imekuwa ni hali ya matisho makubwa sana ambayo.